Ama kwa hakika Mwenyezi Mungu anastahili sifa za kipekee. Aliumba mbingu na nchi, wanyama, ndege na kila kitu ndani ya dunia. Lakini tai ni ndege, ana mambo saba tofauti na ndege wengine wote duniani. Kuna aina nyingi za ndege aitwaye tai. Mfano, kuna tai mwenye mkia mweupe, kuna tai wa rangi ya dhahabu, kuna tai wa Ufilipino na kadhalika. Inakadiriwa kufikia aina 60 za tai duniani. Wengi wao wanapatikana katika bara la Afrika, Asia, lakini pia Ulaya. Ana jumla ya urefu wa sentimita 218.5 ambao ni sawa na mita 2.185. Tai aina ya Philippine Eagle ndio wanaongoza kwa urefu na wao wanafikia sentimita 100. Pamoja na sifa hizo, tai ana mambo mengi mengi sana makubwa ambayo tunapaswa kujifunza katika maisha yetu. Lakini tuangalie yale mambo saba ambayo kwa hakika tai anayo na ni tofauti na ndege wengine wote duniani. Jambo la kwanza, tai hupaa juu sana angani, wala shomoro na kunguru hawawezi kufika huko. Hakuna ndege yeyote mwenye uwezo wa kupaa juu sana kufika kimo anachofikia tai, lakini awe tai mwenyewe. Mara nyingi huwa tunawaona mwewe wakipita sehemu fulani, shomoro na kunguru huwazomea, lakini tai hataki vurugu hizo. Tai huruka na tai wenzake. Jambo la pili, tai wana uwezo wa kuona mbali sana. Wana uwezo wa kuona kitu kilichoko umbali wa kilomita 5. Tai akiona mawindo yake huangalia pale pale na huanza kwenda kukamata mawindo hayo kwa kasi kubwa. Haijalishi kama kuna vipingamizi vyovyote njiani, tai hatabadili kuangalia mawindo yake hadi akamate mawindo. Jambo la tatu, tai hali mizoga. Tai anakula kile tu alichokamata yeye na kile ambacho nakiamini yeye kutoka kwenye mawindo yake. Jambo la nne, tai wanapenda mvua kubwa na yenye upepo. Mawingu yakikusanyika, tai wanafurahi. Tai hutumia upepo wa mvua kupaa juu sana angani, hata juu ya mawingu. Akifika huko juu sana hatumii nguvu nyingi kupaa, anaweza kutandaza tu mabawa yake, halafu anaanza kuelea bila shida, huku akifurahia maisha mazuri. Huku ndege wengine wakati wa mvua kubwa yenye upepo wenye dhoruba hujificha kwenye mapango na kwenye vichaka. Hali hiyo kwa tai imekuwa ni tofauti kabisa. Jambo la tano, tai ana tabia ya kupima kwanza kabla ya kuamini. Tai jike akikutana na tai dume na wakataka kujamiiana, basi tai jike hupaa kwa kasi kubwa kwenda chini. Wakati huo tai dume anafuatia kwa nyuma. Akifika chini huchukua tawi la mti kisha hupaa tena angani na tawi hilo, huku tai dume anafuata kwa nyuma. Akifika umbali mrefu angani, tai jike huliachia tawi hilo na tai dume hulikimbilia mpaka alikamate kabla halijadondoka chini, na akisha likamata analirudisha tena juu kwa tai jike. Tai jike atalipokea hilo tawi na anapaa nalo juu sana, halafu analidondosha tena kama kawaida yake. Tai dume atalifukuzia mpaka alikamate na atalirudisha kwa tai jike tena. Tai jike ataendeleza mchezo wake huo mpaka ajiridhishe kwamba tai dume huyo yuko vizuri na amefuzu majaribio hayo. Hapo ndipo tai jike atakubali kupandwa na tai dume huyo. Lakini jambo la sita, tai akitaka kutaga mayai, tai jike na tai dume hushirikiana kutafuta sehemu salama iliyo juu sana kwenye mti ambayo sehemu hiyo haina maadui. Kisha tai dume anaenda chini ardhini kuchukua miti yenye miiba, anakuja anatandaza kwenye sehemu wanayotengeneza kiota. Tai dume tena hurudi ardhini kuchukua matawi ya miti kwa ajili ya kutengeneza kiota. Hurudia na kurudia mpaka kiota kinakuwa kikubwa. Kisha baada ya kuweka miiba na vimatawi vidogo vidogo vya miti, tai huyu anaenda tena chini kuchukua majani laini. Akimaliza kuweka majani laini, anarudi tena kuchukua miiba, anakuja anaiweka juu ya kiota ili kuzuia maadui. Na mwisho akimaliza haya yote, ananyonyoa baadhi ya manyoya yake ili kuweka sehemu ya mayai yatakapokuwa iwe laini. Tai jike akishataga mayai, wanasaidiana na tai dume kuyaatamia kwa zamu. Pia kazi ya ulinzi huifanya wote kwa kushirikiana. Vifaranga wakishatotolewa, tai dume na tai jike hushirikiana kuwalea. Baada ya muda kidogo, tai jike ataanza kuwatoa vifaranga na kuwaweka kwenye miiba pembeni kidogo ya kiota. Halafu vifaranga hurudi ndani ya kiota. Atafanya hilo zoezi mara kadhaa, baadaye ataondoa manyoya kwenye kiota. Wale watoto wakirudi kwenye kiota watakutana na miiba itawachomachoma na kuvuja damu.
Kisha tai jike atawarusha chini wale vifaranga. Kabla hawajadondoka, tai dume atawadaka. Ataendelea na zoezi hilo mpaka watoto wafahamu kuruka. Lakini jambo la saba na la mwisho, tai anapozeeka manyoya yake huwa dhaifu na hayatamwezesha kupaa kwa kasi kama hapo mwanzo. Akiona hivyo, huenda kwenye pango la mbali na maadui. Akifika humo kwenye pango, hujinyonyoa manyoya yote hadi anabaki uchi kabisa. Anaendelea kujificha humo mpaka anaota manyoya mengine, ndipo anaweza kutoka nje. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Pande Drone Mwaka, lakini pia usisahau kusubscribe Lahe TV na kubofya alama ya kengele au notification bell chini ya video hii kwa habari nyingi zaidi. Asante na kwaheri.